E bwana, mambo vipi? Leo mimi nimetembelea huku maeneo ya Pawaga, tarafa ya Pawaga, kata ya Mboliboli, na hapa nilipo sasa hivi nipo katika kijiji cha Mbugani. Nimekaa na washikaji, wanasema wenyewe wanasikiliza shamba, lakini pia wanakubali zile ngoma ambazo zinapigwa pale, kina DJ Speed, DJ White na ma DJ wote wa Shamba FM. Basi shout out sana kutoka huko. Mimi nataka nipige nao story mbili tatu. Oya Pawaga kuchele, unaambiwa kipindi kama hiki vibe kama zote watu ndo wanakuja huku wanajaa. Nataka nijue kwani kuna nini cha ziada ambacho kipo Pawaga kinawaleta watu kutoka maeneo tofauti. Wa mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Atibu.
Nani?
Atibu Liati.
Ah, Atibu. Atibu vipi? Pawaga kuna nini ambacho kinaweza kikamfanya mtu akatoka kule town akaja huku kwa kipindi hiki?
Ah, I say Pawaga na mambo mengi. Lakini Pawaga ni kijiji kidogo, lakini ni sehemu ambayo inakuwa kwa kasi.
Okay.
Moja kwa moja kuna kama unavyoona sisi huku ni wakulima, lakini tuna miradi ya kisasa. Vile vile tuna shule ambazo zinaendelea na vile vile na maana wawekezaji wengi wamekuja kuwekeza. Tulikuwa hatujawahi kuiona lami, lakini sasa hivi imepita, umekuta kuna kipande cha lami. Ni jambo la kushukuru uongozi wetu. Na tunashukuru Shamba FM kuja kututembelea, na kuna baadhi ya vitu mmeviona. Labda kuna changamoto zingine mnaweza mkatoka nazo.
Okay. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko town sasa hivi ajue kabisa kama maeneo haya sasa hivi uwekezaji na kumechachuka kweli kweli, kwa maana ya kwamba maendeleo na vitu vingine.
Sana sana sana.
Okay. Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bravo.
Unajisikiaje hapo ulipokaa mwanangu?
Hapo utulivu.
Ah?
Eh, hakika.
Hebu niambie, kitu gani ambacho kinaweza kikamtoa mtu kutoka maeneo mengine akaja tarafa ya Pawaga?
Yaani tarafa ya Pawaga sisi huku ni wakulima na tuna maeneo makubwa vile vile una uwekezaji. Kwa hiyo kwamba mtu anaweza akatoka sehemu ambako anakotoka akafika hapa, kila kitu kinakubali, biashara, kilimo, nini. Hivyo tu yani.
Kwa hiyo tunawaambia watu waje Pawaga, au sio?
Kwa karibuni Pawaga.
Mambo vipi?
Shwari shwari.
Ah, we ulikuwa umechangamka saizi umenywea. Geuka vizuri tuongee. Unaitwa nani?
Naitwa Majimoto Matimbo.
Ah, Maji Moto. Kwa nini Maji Moto?
Ndio jina, uone kama jina kubwa hilo na mwenyewe sema ni jinsi.
Ah, Maji Moto. Naogopa. Maji Moto, nataka kujua kitu kimoja. Hivi ni kweli maeneo ya huku kwenu huku kipindi kama hiki cha mavuno ndoa waga hazidumu eti?
Ah, hapana, ndoa zinadumu.
We.
Kwa hiyo usisikize maneno ya watu. Hapa ndoa zinadumu. Watu wana
Mbona wanacheka?
Ah, nimefurahi ulivyosema ndoa zidumu, na kati ni kitu ambacho kisichowezekana. Hapa ndoa zinadumu japokuwa kuna mwingiliano wa watu kipindi kama hichi, ila sio ni kweli kwamba ndoa zidumu. Ndoa zinadumu.
Lakini huwa mnachepuka kidogo kwa sababu mna pesa nyingi.
Eh, kwa sababu pesa ni nyingi na mabinti wanamwagika.
Kwa hiyo mnafanyaje baada ya hapo?
Ah, baada ya hapo mara moja mara moja una
Pawaga. Mimi naitwa Shani Nicholas, asante sana Stuart Mohamed Maestro cameraman, umesababisha mambo yakaenda fresh kweli kweli, lakini bila kumsahau dereva wetu anaitwa Thomas Thompson. Shani Nicholas. Bye bye.
88.5 Shamba FM.